Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Hivi vyama ambavyo unavipuuzilia mbali vilivyoanza vilianzwa na watu kama wewe tu, kwamba tuko hapa kutetea Wakenya, mnyonge hana haki, alafu wakaja wakanunuliwa na hao hao vigogo.
Yes.
Let me ask you, tumeona vyama vikiundwa, hata TNA, wacha sasa kwa sababu nyinyi ni NewTNA hivyo, hiyo TNA ya zamani ilimezwa na nani? URP ilimezwa na nani? Unajua kuna vyama ambavyo wakati vinaanzishwa na watu kama wewe, hao hao political brokers in quotes ambao unawataja wanakuja wanawanunua na nyinyi wote mnaingia huko, inakuwa sasa tena muundo ni ule ule tu. Sasa nyinyi chimbuko lenu na nyinyi ni akina nani? Unaposema sisi kama chama, sisi kama chama ni akina nani hao?
Kwanza ni
Manake Wakenya watauliza kwanza, hii chama kinaundwa na nani? Hilo swali watauliza.
Hata swali utapata hapo kwenye 2216. Huyo ni nani? Ati ni kina nani hao?
Vizuri kwa na ningependa uninukuu kabla nijibu swali lako kuwa chama cha Transformation National Alliance, napenda kurudia, chama cha Transformation National Alliance kitaunda serikali ya mwaka wa 2022 ama serikali itakuwa sisi. Ningependa kurudia, labda kwa kizungu ndio usikie vizuri.
Nyinyi ni nani?
Ngoja kwanza, hapo tutafika. The Transformation National Alliance will form government in 2022. We will either be government or government will be us. Unaweza kunukuu hili na ni jambo ambalo unaweza peleka bank. You can take it to the bank.
No, tumesha record, tutaweka hii, tutaweka.
Kwa sababu unajua. Unajua nasema nukuu kuwa we will form government in 2022. Na niseme hivi, hatujui ni nani atakuwa rais 2022. Lakini ninajua na ninaamini, wachana tu na kuamini, ninajua pia na ninajua na kuamini fika kuwa hamna yeyote atakuwa rais wa nchi ya Kenya kama hatakuwa kwenye chama hiki ama afanye kazi na chama hiki. Na sio mambo tu.
Hapo kidogo hebu niulize. Ina maana kwamba hebu kidogo kabla ujibu nyinyi ni nani?
Sasa kusema sisi ni nani? Yeah.
Unasema hamna ambaye atafanyika rais kama hatakuwa kwa transformation cha.
Isipokuwa atakuwa kwa chama hiki ama afanye kazi na sisi.
Sasa swali langu ni akiwa ni kiongozi ambaye sasa hivi yuko kwa chama kingine na unahisi kwamba hajawajibika, ndo maana mmejitokeza na chama chenyu ili kuja kuokoa maisha ya Mkenya ama kumkomboa Mkenya.
Yes. Yes.
Sasa huyo mtu akitoka huko aje?
Sisi kama chama tuna mipango yetu, tuna ideology yetu na tuna mikakati. Sisi kama chama tunajishughulisha tuna mambo ambayo yanampa Mkenya wa kawaida tija na yanajali maslahi yake. Yeyote yule awaye, hata wale ambao mmekuwa mkitaja, nimesikia kuna watu kadhaa wanatajwa kuwa wanahusika na hiki chama. Na ukikutana na hao uambie sisi kama chama tunawangoja waje, tutawabatiza, waingie wakuwe watu wa transformation, tunawangoja.
Kwa hiyo unasema mtu akija hata kama ana sifa ambazo si nzuri mtambatiza.
Wale wakuna, umesikia, kwa sababu ninajua kama umekuwa ukisoma habari kwenye mitandao na kusikiza huko kwingine, kuna majina kadhaa kadhaa yanaitanishwa na chama hiki. Hata Vincent hapa anasema huko hiki ni chama cha Mlima Kenya, na namwambia Mlima Kenya huko Kenya.
Ndio maana yake nataka udhibitishe.
Unajua, ningekuwa na uoga kama angesema chama hiki ni cha Mlima Kilimanjaro ama ni cha mlima mwingine wowote ule, lakini Mlima Kenya uko Kenya. So kama ni chama cha Mlima Kenya, Bonde la Ufa ama wapi, kwa sababu by the way huwezi register chama kama chama hicho hakiko national, lazima kiwe cha kitaifa. Kwa hivyo huwezi kuwa na chama cha kijiji ama cha pahala padogo. Sisi tumeona kuwa kuna haja ya kuwa na chama ambacho kinajali wa Kenya, kwa sababu tulikuwa na ile tunaita the first liberation ama ukombozi wa kwanza. Ukombozi wa kwanza ulikuwa kumfukuza mzungu tupate uhuru. Ukombozi wa pili ukawa ni kutafuta demokrasia na utawala mzuri. Uko embodied kwa hii constitution tuko nayo ya 2010. Lakini ni vizuri niseme hivi, kuwa huru na kuwa na demokrasia na katiba nzuri, kama haikupi pesa, kama haibadilishi maisha yako, haina maana. Lazima kuwe na uhuru wa kifedha, uhuru wa kujitegemea. Kama vile nilivyokuambia, ukiwa na kazi ya kufanya, iwe ni biashara ama umeandikwa, unakuwa ni mtu wa kuheshimika. Vincent, unaheshimika kwa sababu unafanya. Hata wewe mwenyewe unajiheshimu. Unatembea, ukitembea hii town unatembea kama mtu mwenye anajua pahali anaenda. Lakini tunalia kila siku hamna kazi. Watu kwa sasa wanalia hamna pesa, hata wale wenye kwa biashara kila pahali, it's a common so, na nyinyi hapa kila siku mnatangaza uchumi umesambaratika, hamna pesa. Sasa ni nani atafanya hivyo kama wale viongozi tuliowachagua leo? Na sasa hivi hakuna tofauti ya opposition na government, hamna upinzani na serikali kwa sababu wote wako pamoja. Handshake ilikuwa nzuri ndio, lakini kama hiyo handshake haitranslate kuwa pesa kwa mifuko zetu, haina maana.
Baby.